Na stori kubwa ni kuhusiana na majina ya makocha ambao wanatajwa kujiunga na Simba Sports Club, na of course jina la Helder Duarte Mreno, huyu kocha anatajwa sana kujiunga na Simba. Hapa niko na Ghalibu Mzinga, yeye atatueleza kwa ukubwa kwa kiasi gani huyu kocha anamfahamu na ni kweli ni mtu sahihi kuja kuisaidia Simba Sports.
Yeah, bwana, kwanza Simba walikuwa na kikao sawa, jana walikuwa na kikao ambacho walikuwa wanaangalia vitu vingi sana. Simba kocha wao kwa sasa hivi ni Suleiman Matola, lakini inaelezwa kwamba wanaangalia uwezekano wa kuongeza nguvu katika hilo eneo, kwa maana ya kuleta kocha mwingine ambaye ana maybe wasifu mkubwa zaidi kwa mafanikio huko alikotoka na mazingira namna hiyo. Lakini Helder Duarte umemtaja hapo, nadhani tunakwenda kumwangalia hapa, lakini makocha wako wengi ambao wanatajwa. Yupo Mark Bryce kutoka ni kocha ambaye ametoka kwenye timu ya taifa ya Kamerun, yes, naye anatajwa, lakini Helder Duarte tunamwangalia pia na tunamwangalia alafu itakavyokuwa, kwa maana yule ambaye atachaguliwa basi tutakuja kumwangalia tena, kama itakuwa ndo huyu amechaguliwa au vipi, tutakuja kuangalia. Lakini Helder Duarte ni kocha ambaye mimi binafsi nilivyosikia jina lake sikushangazwa sana na kusikia jina lake, kwa sababu ni kocha ambaye umri wa miaka 43, raia wa Ureno. Umeona, unajua sasa hivi makocha wa Kireno wengi wanafanya vizuri maeneo mengi. Mara kadhaa nimekuwa nikizungumzia hata kipindi ambacho namzungumzia huyu kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves, niliwahi kuzungumzia kwamba makocha wengi wa Kireno wakitoka Ureno huwaga wanaingilia kwenye mataifa ya Kireno ya Afrika, tunasema Black Portuguese. Kwa hiyo wameingia kwenye mataifa ya Kireno, yule alipitia Angola, huyu kapitia Msumbiji. Sasa huyu yuko Msumbiji pale anakinoa kikosi cha timu moja inaitwa Associação Black Bulls. Black Bulls, kwa wale wanaofuatilia vizuri kandanda ya Afrika, ni timu ambayo imekuja kufanya revolution kubwa sana ndani ya nchi ya Msumbiji. Helder Duarte kaja kuongeza chachu kubwa zaidi kwenye kikosi hicho. Kwa nini? Hii timu imeanzishwa tu kwenye miaka 2018 hapa, lakini imepambana, imepanda ligi kuu. Iko chini ya taikuni mmoja na fedha nyingi sana, anaitwa Luis Lalji, ni bilionea mkubwa sana, akajenga campus kubwa kwa ajili ya hii timu. Lakini tunafahamu soka la Msumbiji, klabu zao ambazo zinafanya vizuri miaka nenda rudi, the like of Costa do Sol ya Ferroviario Beira, Ferroviario Maputo, ni timu ambazo zinakuwa na nguvu. Lakini kwa miaka hivi karibuni UD Songo wanafanya vizuri, washindani wengine wa karibu ni hawa Black Bulls. Kwa hiyo Black Bulls tangu wamepanda daraja na wenyewe wamekuwa wakileta ushindani wa kutosha. So Helder Duarte aliingia Black Bulls msimu mwaka 2024, lakini alitokea kwenye kikosi cha Ferroviario Beira. Alifanya vizuri akiwa na Ferroviario Beira kwa maana ya kuchukua ubingwa wa Moçambola, ligi kuu ya Msumbiji. Kwenye kikosi chake alikuwa na nyota wengi wazuri akiwemo huyu, kuna kiungo mmoja kacheza hadi EF hapa anaitwa Amadu Momade, kacheza EF, kacheza Prisons pale national team yupo, ni Ivory Coast ambaye alichukua uraia wa Msumbiji. Black Bulls yake Helder Duarte baada ya kutoka Beira alivyochukua ubingwa akaenda Black Bulls na kwenye akachukua ubingwa. Kwa hiyo akachukua ubingwa back to back kwenye matimu mawili, katoka Beira kenda Black Bulls. So alipofika Black Bulls timu akaipeleka mpaka kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation. Msimu uliopita wameshiriki kombe la shirikisho Afrika, walikuwa kwenye group moja sambamba na club Zamalek, Al Masry, Enyimba pamoja nao Black Bulls. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameisimamia vizuri hii project ya Black Bulls. Black Bulls wamekwenda mpaka ndani ya Msumbiji, ilikuwa kama tayari wameshaanza kuweka mark yao, lakini Afrika ni Duarte kawapeleka Afrika kwenda kuonesha kule kwamba Mozambique pia tuna football. Level ya kandanda la Msumbiji kwa muda mrefu ilikuwa limedrop. Kwa hiyo Black Bulls ndio timu ambayo sasa hivi inanyosha kidole, nasema Msumbiji bado football ipo. So Duarte ni kocha wa mazingira hayo, CV yake iko hivyo. Kwa hiyo nilivyoona anatakiwa na Simba au anahusishwa kwenye orodha ya Simba, kwa maana ya watu ambao CV zao ziko pale, binafsi ilikuwa shock. Ilikuwa okay, Duarte Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye yupo kwenye revolution ya kandanda ya Msumbiji, lakini klabu ya Black Bulls. Yep.
Mashabiki wamekuwa na kiu ya kuona kwamba anakuja kocha mwenye jina kubwa ambaye amefanya vizuri kwa Afrika, kwenye soka la Afrika. Anaonekana hana experience sana kwenye soka la Afrika. Pengine hili wewe ulioni kama ni tatizo?
Hapana, inategemea. Kocha ni uwezo wake tu wa kufundisha, ana uwezo gani wa kufundisha, man management yake iko vipi? Basi au makocha wakubwa wa Afrika leo ndo akina Pitso Mosimane yuko South Africa na kituo chake, na kuna maklabu mengi tu angeweza kumhitaji Pitso, lakini huwa yuko South Africa. Kuna makocha wengi wakubwa ambao inaonekana kama wamepoteza ushawishi, wamepoteza mvuto. Wengi wengi, yani hapa kichwani wanazunguka makocha wengi, au akina Micho ndo hao makocha wakubwa Afrika. Wengi akina Faouzi Benzarti wapo, huyo Pitso Mosimane, Lamine Ndiaye tuko naye pale, Raul Shung yupo, wako wengi wengi wengi, tena kule kule Arabuni kule akina Jalami El Salami wapo, lakini makocha wa sasa wanahitajika makocha ambao wana maarifa mapya, makocha ambao wana kitu kipya, kwa sababu mpira wenyewe umeshabadilika. Mpira imekuwa sayansi zaidi, yani inazidi kuwa sayansi na mifumo structures zinazidi kubadilika. Kwa hiyo zile yale maarifa mapya yanapokuja watu wanayakimbilia. Ndio maana unakuta haraka tu kocha kutoka klabu kama TS Galaxy ya South Africa anahitajika na klabu kubwa kama Young Africans. Ameingia ndani ya Young Africans kakaa muda mfupi sana, anahitajika na klabu kubwa kama CR Belouizdad, ameshaondoka. Kwa hiyo unaona kuna hiyo ya kuona kuna maarifa mapya yanahitajika katika industry ya football ya Kiafrika. Kwa hiyo leo hii Simba alienda kumchukua huyu Dimitar Pantev. Maskini Dimitar Pantev, experience yake naye ni ndogo tu, Cameroon, Sierra Leone kidogo, akaingia hapo Botswana, wamemchukua.
Sasa ndio maana ameishia hapo alikoishia.
Yes, sasa kuna wakubwa ambao wanafeli pia, wapo makocha wakubwa wenye majina makubwa. Mohamed Magasuba miongoni mwa makocha wakubwa sana kutoka Mali, lakini alifeli hapo Lupopo, mambo yakaenda tofauti, akaondoka. Huyu Lamine Ndiaye sisi tuko naye pale Mazembe, ashafeli, ndo basi tu hatuna hela, tuko naye, lakini kocha mkubwa sana Lamine Ndiaye.
Kwa hiyo Simba wanahitaji kocha wa aina gani kwa kifupi, ili tuweke mambo vizuri?
Lakini kabla ya kumalizia na kocha wa aina gani, kuna makocha ambao wakubwa wameshachukuliwa na maeneo nyeti ambayo wewe usikugusa tena. Miongoni mwa hao makocha yupo Sven Vandenbroeck, ni kocha kizazi cha miaka hivi karibuni, lakini ameshout pap pap pap, yuko Belgiji ligi kuu. Aya, kuna kocha kama tuseme kuna makocha ambao wamekuja kichwani afu wameondoka, ni wakubwa ambao faster na wenyewe wameshaondoka kwenye hizo. Kwa mfano kama Sebastien Desabre ni kocha mkubwa, lakini yuko na Leopard national team ya DRC, anaenda World Cup.
National team ya DRC.
Kuna kocha anaitwa Herve Renard, alikuwa hapo Zambia, kafundisha Ivory Coast, wote kawapa ubingwa hao. Lakini Herve Renard leo tunapozungumza ameenda Saudi Arabia, anafundisha national team ya Saudi Arabia.
National team ya Saudi Arabia.
Hao maanake ni makocha wakubwa ambao wamevuka mipaka, kwa hiyo kwenye maeneo ambayo wewe huwezi kugusa tena, wanafanya vizuri kwa wakati huu. Kwa hiyo binafsi naona Simba wanahitaji kocha mwenye maarifa mapya kuliko wale kuchukua makocha hawa ambao tunasema na experience kubwa, anafanya nini anafanya nini. Unaweza kukuta ukajichosha tu huko ukachoka wewe usemi.
Nikachoka kabisa bwana.
Yeah. Kwa hiyo kuna hayo mambo, lakini all in all Duarte Helder kocha mzuri kama atampata fresh.
Tunaweza tukashuhudia Ureno huku Ureno huku kwenye dabi.
Yeah.
Kwa hiyo tuombe Mungu, ni jambo la wakati tu. Kama Simba Sports watamuona kocha huyu anafaa na ana CV za kutosha kuipeperusha bendera ya Simba ipepee kimataifa na ndani, basi ni jambo la wakati, tutajua. Yetu macho yetu masikio.